Dadangu wa kuitwa Zuhura Yunus. Sasa na mimi nina maswali yangu ya ziada, lakini kwanza mcheki kabla ya mambo yote.
Unataka nisome kwa sauti?
Isome kwa sauti.
Wanawake wa zamani ulikuwa ukiwatongoza wanakula kucha. Hawa sasa hivi wanakula pesa zako mpaka ukome. Ala!
Ehe, mambo yenu haya wadada wa zamani. Wewe umewahi kuzipepeta kucha zako kwenye wasaa wa matukio ya namna hii? Tuanze na miaka ya nyuma.
Mimi binafsi sijawahi kula kucha. Kwa hiyo sijui kwa nini walikuwa na zile hizo kucha. Labda kuona haya, nadhani watu wengi walikuwa wanasema wakiona haya hasa wanapotongozwa, sio? Kwa hiyo ni ile haya tu nadhani. Na hii ya kula pesa, lakini kuna ambaye hapendi pesa. Na kwa nini wanasingizia kwamba wanawake ndo wanapenda pesa? Na ni pesa ya nini?
Si masuala ya chips zege, sijui mara nywele, sijui mara oh sina bando sometimes, oh baby simu hii siitaki, siwezi, mambo kama hayo.
Sasa inategemea na we mwanamme uliingia kwa gia gani. We sasa hamui wa kweli, mnaingia na gia kubwa halafu katikati mnashindwa. Sema kweli tangu mwanzo, lakini na nyie wanaume mnaona haya kusema ukweli. Kwa hiyo mtu ukiniingilia, ukiingia na unanijia na V8 kesho hujaja nayo, si nitataka nataka ile ile kwa sababu ndio ulivyoanza. Kwa hiyo ukianza na launch bab kubwa, ujue jinsi ya kuiweka sawa, sio?
We. Lakini kwa asilimia kubwa ya wanaume ambao wanakuface, kukuapproach au kukutongoza, walikuwa wanakuja kwa staili gani? Na ulikuwa ukifanya vitendo gani vya ajabu na kushangaza? Ulikuwa unachuma majani au unasugua gaga chini?
Eti mimi nadhani mimi nilikuwa napata watu ambao wako wazi, wako straightforward. Yani mtu anajieleza, anaeleweka. Kwa hiyo mimi sijapata huyo ambaye anasugua sugua sijui nini. Ndio anaweza kama muoga kidogo. Au unajua zamani vile vile barua, kulikuwa na ile kuandikiana barua. Kwa mfano huko boarding school mtu anakuandika barua, anaandika maneno hasa kizungu hata kama sijui akitafuta kwenye kamusi na nini, lakini
hiyo ndio ilitawala enzi zenu, au sio?
Hiyo ndio ilikuwa sana.
Ngoja nisogeze mic. Ilikuwa ni miaka gani na unakumbuka nini kwa wakati huo?
Sasa wewe nao unanitafuta uhenga. 90.
Miaka ya 90.
Miaka 90.
Wanaume wengi wanaokutongoza, kukutaka, kukusumbua kwa wakati wote, miaka ya nyuma na hata sasa hivi, sababu zao ni nini zaidi kuvutiwa na wewe? Cheupe dawa, rangi kama wapendavyo wananzengo wengi, au ni nini hasa?
Kwa sababu ni mweupe?
Ya, rangi cheupe dawa.
Ala.
Sisi wabongo hasa watu wa kanda ya ziwa.
Mimi sijui kama nilikuwa na hajawahi mtu kuniambia kwamba kanifuatilia kwa sababu ni mweupe. Kwa hiyo mimi sijui sababu zao. Labda ilikuwa ndio moja wapo ya sababu, lakini wanakufuata tu, lakini hawaniambii sababu gani wananifuata.
Ehe, kwa sasa umesema hauko kwenye mahusiano. Mwanaume ambaye ungependa kuwa naye, ungependa mwanaume wa namna gani hasa?
Hiyo nahisi kama siri yangu.
Na mazuri zaidi pengine ukimpata ndoa itafuata.
Huwezi jua, mwenyewe Allah ndo anajua alichopanga.
Basi niseme inshallah, asante sana dadangu Zuhura Yunus kutoka idhaa ya Kiswahili BBC. Tunakushukuru kwa ushirikiano wako. Zaidi tu niwaulize wananzengo, niambie upande wako inakuwaje pale ambapo uko kwenye moment, aidha unatongozwa au wewe ndio unafanya kuingiza mistari fulani hivi kwa mtu ambaye umemzimia. Yes, Praf Paparaz.